Oya afande, naomba kwanza mniambie nani umesema tumemwibia?
Ni mali za Mr. Manyonga.
Ah, huyo mnamdekeza huyo. Huyo mnamdekeza afu sometime moja mnamfanya kama mtoto wa mwisho kule kituoni. Anadeka deka anakuja analialia nini nini, pesa na huruma sio kitu gani? Oya, sisi wenyewe pesa na wauni ni vitu viwili tofauti. Dakika za mwisho amekuja hapa ghetto, nilikuwa nafunga ndoa mshe wangu. Mimi mpaka saizi ungenikuta tayari sielewi, yani nipo katika ndoa, niko siku zangu 40 sijui 7 zile ndani, lakini vyote kavivunja yeye.
Huyu hapa mdogo wangu. Kipindi alivyokuja kuleta vurugu ya harusi hapa, alivyokuja kuharibu, mdogo wangu alidondokea tumbo. Lile tumbo lilikuwa lina mimba na mimba imeharibika.
Mbona sasa hatujakuja kushtaki? Mbona sasa hatujakuja kulalamika?
Hatujaje kuongea chochote.
Au sisi vijiti sio watu?
Hayo ni matakwa yenu. Yeye amefanywa fujo ndio maana amekuja kuripoti kituoni, na nyinyi kufuata utaratibu mlitakiwa mje kituoni kuripoti.
Sisi haya ni matakwa yetu, hata yeye matakwa yake.
Matakwa yake.
Kila mtu na matakwa yake.
Sikilizeni, tunawaomba tuongozane mpaka kituoni.
Hatuendi.
Hatuendi.
Labda mimi nizungumze.
Hatuendi.
Hatuendi. Bisha.
Oa.
Hatuendi.
Oa, leo oa, kuna mtu anaenda kituo cha polisi hapa.
Hapa tukaze ndugu yangu, tusipokaza hapa hatutoki hata na makumi.
Ni kweli kabisa. Nyie sikilizeni, msitake kuleta bla bla. Tunaomba tuondoke tuende kituoni sasa hivi.
Hatuendi.
Hatuendi.
Kwa mnabishana serikali.
Abu, sio tunabishana na serikali.
Tunabishana nyinyi msioweza kuelewa, wabishi.
We serikali.
Hatuendi.
Kwa nini mtu mwingine akilalamika kidogo tu mnamchukulia kwamba yeye ndio mnamchukulia yeye ndio kila kitu katika ulimwengu? Yeye nani?
Yaani yeye ndo Mtanzania kushinda hata sisi.
Kwa sisi hatuna wazazi, sisi miti au? Haya mambo yanatokea, bora hata demu wangu asingekuwepo. Oya, unichukue mbele ya demu wangu. Unachukua mbele ya demu wangu.
Oya, oya wanetu. Hapa hatoki mtu, aendi mtu.
We nani baba Asuma, we si baba Asuma, si nani? We mwenyewe mtu akija kwenye utawala wako afu akuchukue mbele ya demu wako, we ukubali maisha haya, ukubali wewe.
Labda wewe king'asi tutakubali kilaini. Oya, nyie nendeni, sasa tuondoki mtu yote hapa.
Mnachokitafuta
Hatuendi.
Hatuendi, tushakipata.
Kwa mnabishana serikali.
Hatuendi.
Hatuendi.
ninaombeni.
Hatuendi.
Baba, hapa tumeingia chuo cha Kijaluo. Kwa hiyo baba, turudi kituoni tukajipange upya, maana hapa tutapelea.
Ni kweli.
Hatuendi.
Abaye. Taona na abato maisha na mabaya mwaka huu. Tanzania tunaje? Babu wapi sasa wewe? Tushamuona au? Naje ingie. Sasa unanielemea sasa mwanangu.
Ah, nimesahau.
Mnanielemea. Dada yako akae humu na wewe tena utake kuingia kila muda. Ah, lawama hizo mwanangu.
Huyu hapa anaitwa
Baadaye basi.
Ah, usiku mwema.
Master, kwenye AK yake anaitwa Chado Master.
Dogo vipi?
Safi kaka, kwema?
Kwema, naona unajituma sana sasa hivi.
Da. Si unajua tena maisha nyumbani hapa lazima tuchakalike.
Ah, vipi? Mgeni wako anaendeleaje?
Ah, anaendelea vizuri na kashaondoka tayari.
Basi sawa, acha mimi niende ndani.
Ah, subiri kwanza kaka. Mbona una haraka hivyo? Ah, kaka bwana, kuna kitu nataka nikwambie.
Dogo wangu bwana. Sasa wewe unajua kabisa tuko wawili. Mimi sio swala la kuniomba, ni swala la kunieleza tu kama una jambo lolote unaniambia. Sasa unadhani shida zako utamwambia nani mwingine?
Sawa. Jambo lenyewe ni kuhusiana na yule dada tuliomleta humu ndani. Kiukweli naona kama nishaanza kuvutiwa naye hivi. Nishaanza kuwa na hisia naye kabisa. Na natamani nimwambie yaliyopo moyoni mwangu. Sasa wewe kama kakaangu unanishaurije kuhusu hilo jambo?
Yaani unajua kuna watoto utotoni wanapewa majina kulingana na maisha yao yatakavyokuja kuwa baadaye. Lakini hili swala naliona kwa wazazi wetu walifeli.
Wamenipa jina cha upele, sijikuni. Lakini wewe wamekupa jina la Prince, jina la mtoto wa mfalme, jina lenye heshima, jina lenye hadhi, lenye hekima, lenye utawala. Lakini aliyepewa hilo jina sasa anapenda matatizo, anapenda shida, anapenda tabu kuliko maelezo. Yani walikosea kabisa. Kama yani laiti kama ningepewa nafasi ya kuwashauri wazazi wangu mimi kuhusu jina lako wewe, ningewaambia labda wakuite shida, wakuite matatizo, wakuite masumbuko, wakuite mateso. Hayo ndio majina ambayo wewe ulistahili. Lakini nashangaa wamekupa jina la Prince.
Maisha ni muda ambao kiumbe hai anajaliwa kuishi. Kwa muda niliokaa duniani, je, ni muda gani ambao nimebakiza kuishi? Kama itakuwa ni mwisho kesho, kipi cha maana nilichofanya? Familia na marafiki zangu watanikumbuka kwa kipi? Usadari na usela, au mbele yake nyuma yetu, Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Kama natamani dada yangu afunge ndoa, basi nimejua umuhimu wa ndoa. Kama nimeweza kumshawishi shehe amfungishe ndoa, basi hakika naikumbuka dini yangu. Sasa ni kipi kinachonifanya nisikamilishe yote ninayotamani? Oh, shida ipo kwa mwanamke ambaye naishi naye. Yeye ndio chanzo cha matatizo, na kama nitaendelea kuishi naye, basi maisha yangu yatakuwa mafupi kwa kuweka vitu moyoni. Sasa ni muda wa kwenda kumchana ukweli. Hakuna kukaa na jambo moyoni tena.
Ina maana wewe hichi kichwa chako hakikumbuki matendo ambayo alikuwa anafanya yule mwanamke. Ina maana wewe haukumbuki kama yule ndio mwanamke ambaye alikuja hospitali akataka kufanya jaribio la kukuua wewe. Ina maana wewe haukumbuki kama yule mwanamke anafanya kazi na watu ambao wewe ni maadui zako. Au pengine unahisi shetani akizeeka anakuwa malaika. Sasa chagua kimoja kati ya hivi viwili nitakavyokuambia. Uwe na yule mwanamke uvunje undugu na mimi, ama huwe ndugu yangu uachane na huo upumbavu na ujinga unaouwaza. Mpuuzi we shida, masumbuko, matatizo, tabu.
Yaani kaka sijui ana wivu na mimi, sijui kashaanza kumpenda yeye. Sasa kwa mtoto mzuri kama yule, mimi namuelewesha kitu cha maana naondoka. Taijua mwenyewe bwana, ngoja niendelee kumimina maji.
Basi nyamaza basi.
Mwanangu mimi jamani.
Basi basi mchanga utaruka basi.
Mwanangu mimi mama.
Mimi ninashangaa jamani. Sijawahi kuona unafiki unaoendelea humu ndani. Sijawahi kuona msiba ambao haujijui wala hujielewi kama huu. Hivi kweli wewe unajiita mama wa marehemu, uchungu umekushika kabisa, tumbo linakukata kwa uchungu wa mwana, kwa mchezo uliocheza mwenyewe? Na nyie wenzangu, kwamba hamuoni kinachoendelea? Asiyojua kama wewe mama pilot nani? Nani asiyejua kama mama anamiliki vyeti vyake kwa kula nyama watoto wake jambo la kawaida? Alikuwa na watoto 13, muulizane na wangapi sasa hizi? Kabaki wewe mmoja ambaye mkono wake upo tekenyu tekenyu tena hata kummalizia. Mmekaa tena mmejazana tena pwia, watu wazima mmeshalima eka hapo. Hamna kazi za kufanya. Kila mtu akaeleke jiwe lake. Uso msiba kukimbilia huko. Huyu ndo alivyo. Lambi lambi mtampa na nyama anakula mwenyewe. Haya, kama mmeamua kukusanyika kwa ajili ya kuzika migomba, karibuni. Karibuni sana.
Wewe unajua uchungu wa kufiwa wewe? Hivi una mtoto hata kusingiziwa?
Kama wazazi wenyewe mioyo yetu ndio hii, kwa nini na mtoto wa kazi gani? Na wazazi wote mioyo yetu ndio hiyo midogo kama vidonge vya Pilitoni. Huyu alozaa mbona anawala nyama?
Yaani unakuja unaongea tu maneno ya ovyo ovyo, alafu mtoto wa kiume una maneno kama mtoto wa kike yani. Wewe una uhakika kama mtoto wake amemla nyama?
Hakuna Mtanzania ambaye anaongelea jambo bila uhakika. Umeelewa? Hata kama atakuwa ameliongea la umbea, lakini ndio lenye uhakika lenyewe. Alafu usichokijua, mbona unapapatika sana ndugu yangu wakati watu tunamjua wewe mama? Hakuna sehemu jua wewe kwa kuzika vibuyu wa jambo, kwa kuchinja kafara wa jambo, kwa kula nyama ya jambo. Mdaiwa uliwa ujue. Na dawa ya deni kulipa. Ndio ninakupa kaifa. Alafu ndugu yangu mbona kama umpapatika sana ndugu yangu nawe mwanga?
Mimi mwanga.
Unajionaje?
Na wewe Niacheni mwenyewe.
Wewe unasemaje? Nakuuliza unasemaje?
Niacheni mwenyewe.
Niacheni muonyeshe.
Hebu niacheni basi muonyeshe mimi niacheni.
Mtu mzima unashindwa kujishikilia. Eh? Jicho linakutoka kwa ajili ya lambilambi za huo mgomba mlioka kwenye kaburi. Nani asijua kama nyie wanga? Wanga tena mnaanza kupapatika tena kwa kweli unaongelewa. Mtizame shingo yake ilivyokuwa ndefu kata msilia silingo. Yaani wewe na una bahati sijavaa pensi nikapatifua hapa leo. Historia ingejirudia. Mwangalie. Alokufa nani kwako? Una ndugu nake kana wa kiumeni? Hata kujua kama wewe tapeli nani? Alafu ninakuona unajaa kwenye anga, siku ukinikuta kwenye 18 zangu siwezi ngumi. Nitakushona jiwe la utosi kumwage ubongo. Pumbavu.
Mjomba, hapa msibani, yule ni mtani wa msibani tu. Unanisikiliza mjomba? Kwa acha mambo mengine yaendelee. Huu msiba bwana unaibisha watu wengi. Unaona watu wale mjomba, sikilize kwanza, sikilize. Njoo kwanza hapa, njoo. Please wait. Njoo hapa, njoo hapa.
Una bahati sana.
Niacheni na nyie hapa. Mngekuwa maana mngekuwa hapa. Misiba maana sipo Kisutu huko. Mngekuja kwa madimbwini. Kwa maana wanakaa kwenye viti. Msiba mmekaa kaa tena mafungu mafungu kaa nani kizazi cha dagaa fungu. Waone. Na hapaliwi hapa msiba una njaa hatari. Anakuja nani? Jua hakuna, mvua pwia. Wingu lishatanda, Mungu anawaeleza kama watoto wa shehe.
Mumeona yule? Yule ni mtani wa msibani. Sasa unapoleta kelele kama hizo inakuwa haipendezi. Tulia na mambo mengine yaendelee. Msiba tunataka uishi salama, salimini. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Usitaki maneno maneno na watu.
Chana naye mshamba.
Mwanangu.
Poleni kwa msiba.
Asante.
Asante.
Mungu yu pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Mtumishi Yuda na mwenzangu anaitwa
Mtumishi Yohana.
Makubwa. Wewe Mama Siti. Mama Siti. Wewe ulisema msiba wa Kiislamu. Sasa mbona umetuletea mapadi na mashefani hapa?
Tunaelewa binadamu kama wewe kuongea ni jadi yako, lakini sisi hatuwezi kubishana Yeah, na sisi sio mapadri ila bali sisi ni
na wewe. manabii mapacha.
Na ni kweli. Kama tulivyosema awali, tumetumwa na Mungu, tumekuja hapa, tumeambiwa kuna msiba, Mungu katuelekeza. Mbele yenu nimeshikilia haya maji. Haya maji kazi yake kubwa yanafufua mtu aliyefariki.
Hivi nyinyi mnajisikia mnachokiongea nyinyi? Nawauliza, mnajisikia mnachokiongea? Hivi nabii gani alikuja na miguu kama yenu? Kuanzia mtume mpaka tunafikia huko manabii wote waliopita.
Niacheni! Niacheni mimi jamani! Niacheni mimi jamani! Niacheni!
Mama Siti jamani.
Niacheni mimi jamani! Niacheni nipate mwanangu.
Jamani basi.
Mama Mwasiti.
Jamani nyinyi, mimi mwanangu ndio huyo mimi. Mwanangu mimi namtegemea mimi jamani, mwanangu. Jamani nisaidieni mwanangu arudi mimi. Nasikia mmefufua watu. Nifufulieni mwanangu arudi mimi jamani, mwanangu wenyewe ndio huyo huyo mimi jamani.
Dada usilie, usilie. Kama jinsi ulivyosikia ni kweli, sisi ndo kazi yetu ya kufufua. Na hapo ulipo mwanao yupo anakuangalia na kucheka tu ukiwa unajilizaliza na wala hajafariki.
Ndiyo kabisa. Tungeomba utuonyeshe chumba alicholala mwanao.
Ya, hili twende
tukamfufue.
Mtumishi.
Ndiyo.
Umekuja na kisu?
Nimekuja nacho mtumishi.
Basi sawa, twende tukafanye kazi yetu.
Cheusi, mbona mnaleta njaa msibani?
Tunaitwa manabii Mama Ngwengwe, tupishe njia tuingie ndani.
mapacha.
Toba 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 toba.
Tuko hai tunahangaika.
Tulieni msingi. Nyinyi katulieni hapo kwenye mkeka ili tuweze kufanya kazi yetu.
Kwani si haturuhusiwi kuingia kabisa?
Ni hairuhusiwi.
Hapa leo mbona mtajionea mambo hapa? Manabii washavaa nguo za mizimu wanaenda kufufua mtu ndani, kazi leo. Jamani kweli mkono mtupu haulambwi. Tutajionea mambo hapa. Sawa? Tusitoke, macho kwenye screen. Mwamposa kasingiziwa.
Jojo. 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 Wewe Jojo. Jojo. Ah, unafanya makusudi au sio? Oa wewe. Jojo. Jojo. Wewe Jojo. Hebu acha masiala basi. Jojo. Jojo. Ukapata na nini tena jamani? Jojo. Acha masiala basi. Jojo. Ukakutoa kitu gani jamani tena? Sasa hichi nafanya hichi.
Bonge. Hii maiti gani? Mbona haifufuki?
Yaani mimi mwenyewe ndo nashangaa. Oya maji yote yale.
Maji mpaka ameisha mwanangu. Amsha amsha na kuamsha na wewe mwanangu, chumba kimezima. Au wamekiloga wale wenyewe.
Jamani, mbona kama muda unaenda sana? Maana tumeanza dakika 5, 10, 15 mara mbili, sasa hivi tumeshafika dakika 30 na maanisha nusu saa tupo hapa hapa. Majibu hayatoki. Manabii wameingia ndani na vilemba vyao vile na vibwebwe juu. Mpaka dakika hii hatuoni ufufuo wala ufunuo hapa tulipo. Hivi nyinyi mnaamini walioingia kweli manabii? Eh? Au wacha wenzao ndio wamekuja kuchukua mzigo? Jamani mimi ni swala la kukaa hapa kuendelea kusubiria, maana hapa linatanda wingu linawaka jua, linatanda wingu linawaka jua, litakuja kushuka mvua kweli. Mimi binafsi nishashindwa. Naenda humo humo ndani. Mimi ndio nishakuwa mtani afu ndio nishakuwa uwanjani. Sasa wewe twende.
Hilo jambo la msingi hilo.
Kwa hapa cha msingi twende tukaongeze maji mengine.
Haya.
Sio umeelewa?
Hatushtuka.
Washtuke kitu gani? Washtuke nini? Sio umeelewa? Wale kwetu ndio maana tumepita mlango wa nyuma. Sio umeelewa? Yaani chanzo kupita mlango wa nyuma ili kule wasifaje watuone.
Tuondoke.
Twende tupite, twende tupite.
Twende dakika tunachelewa.
Twende.
Waima vipi? Mbona umetoka kimya kimya?
Sasa Mangungu nitoka na vigelegele. Kwa mema gani niliwakuta humo ndani? Humo ndani ninavyowaambia hakuna yule alovaa kanzu nyekundu wala yule alofunga kibwebwe cheusi. Humo ndani wote wawili hawapo.
Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Huo mwili hauna nyembe mazingira haya?
Yaani hapa ninavyokuambia maiti imebaki imeloa. Haina dalili ya nyembe wala nini. Sijui mnanielewa? Sasa hapa cha kuwafanyia nini kitu kimoja tu. Umeelewa? Kwanza Mwasiti babake alishafariki zamani, alikuwa anafuata yeye tu. Mama yake ndio anajua mchezo aliocheza. Nyinyi wanaume pamoja na majirani mnashindwa kuwa na ushirikiano mkaamua tufanye maamuzi. Maamuzi aliyokuwepo hapa kubeba mwili wa Mwasiti kwenda kuuzika. Jamani muda unazidi kwenda.
We sikiliza, mimi siwezi kukubali mpaka nikaionee mwenyewe.
Jamani wewe utaniangukia.
Mtanivunja mwana kwa msiba wa jirani. Na wewe Amada kisogo una utakupasua.